So wacha niambie machali, mabro wenye mnakaa huku, my friends, funga zip. Hello saseni. Sasa kama we ni bro, we ni chali, umetoka Jamhuri na unapanga kupatia ball mtu hapa Marekani, my friend, watch hii video. Unajua kuna watu wengi wanatoka huko, especially machali wanatokaga huko Afrika, wana mbio, he? Wana mbio, wamekuja States, wanasema mara hii tunaenda States kutesa kutesa venye mlikuwa mnatesa Afrika. Hii nchi itaonyesha character development. Sasa nisikize vizuri, wewe umetoka huko ni boy, umekuwa mzuri ama nini, ama maybe uko Afrika, maybe umetoka huko but umetoka Afrika huko unatesa wasichana, umepatia kazi ni kupatia tu watu mamimba huko, ha? Kazi ni kupatia watu mamimba, umepatia karibu kijiji yenu chote, kila mtu ako na mimba kule, lakini hakuna mtu anakufuata. Unajua huko unapatia na mimba, unatoroka, unakuwa absentee father. Kukiwa na challenge kama the useless things I got my kid, ndo hapo unajipata. Otherwise hakuna mtu anakushtua, right? Alafu bro, unakaa majuu. Mi nitakuwa tu open na nyinyi. Ukija hapa upatie mtu mimba, my friend, hautai succeed kwenu. Hapa Marekani ukitaka kupatia mtu ball, hakikisha ni mtu ambaye utamuoa ama mtaoana. Ukija hapa na hizo mbio za kupanda mbegu, my friend, bro, mi nakwambia tu kaa sizi yako kitakuramba. Ukija hapa States, wanawake wengi hapa juu wanajua wanaume wao hapa, wengine hata wataki kufanya kazi, wanaume wao wanakuwaga tu wanahangaika hangaika, wana target hao machali ambao ni Waafrika because one, wanajua nyinyi ni hardworking, nyinyi mnakuwa successful. Mtu akija hapa kutoka Kenya akienda shule atapata job poa ya kutengeneza pesa nzuri. Alafu sasa wewe uko hapo, wewe unafikiri he, uko hot cake. Si hot cake wewe, si wewe wanataka, ni mfuko yako. Wanaangalia future. Amekuangalia saizi, amejua huyu ni immigrant amefika in like 5 years. Kila immigrant anakuanga kama amekuwa successful, especially kama ametoka jamhuri, sababu si ni watu tunajua kupambana. So kuna wanawake hapa wamewangoja, na nisikize na nisikize vizuri. Kuna wanawake hapa States kazi yao ni kuzaa tu na wanaume, na hiyo ndo income. Nisikize nikwambie income vipi. Unapata dem amezaa na wababa watano, machali watano, kila chali ana job poa. Hapa States child support ni mandatory, si kama Kenya wewe ni kupanda mbegu na kutoroka. Hapa child support ni mandatory. Unapata kama hii state yetu ya New York, ukizaa na mtu maybe mtoto mmoja ni 17% income yako, wacha tuseme 20%, najua wacha tu round up 20% child support. So kama unapata 100,000 per year, 20,000 unalipa mtu, which means in over 1,500 a month unapatia mtu every single month. Sasa we niambie, mtu akiwa na watoto na watu watano wa baba tofauti, kila mbaba anakupatia 1500, 1500, niambie hiyo ni hela ngapi? 7K cool, 7K unatoa kwa wanaume. Hiyo ni mshahara, hata watu watengenezi hiyo mshahara kiasi hicho, na hiyo si hata na taxes ama nini. Cool cash money wanakupatia 7K unatengeneza per month bila kufanya kazi kutoka kwa wababa. So unapata kuna madem tu huku kazi yao ni kutarget wanaume ambao wanatengeneza hela nzuri, income nzuri, ndio wafanye nini? Ndio walipe hiyo child support. Juu kama ako na wanaume wanne na watoto wanne, anajua tu kama ana make over 100,000, hiyo tayari ako na 6K cool money imemwekea hapo kila mwezi bila kukoma. Na hii child support usipoilipa watakunyang'anya license, hata utafungwa jela kama ulipi child support. Na kama mtu alikuwa na mimba yako hapa alafu haujui, alafu maybe mtoto amefika 8 years, alafu huyu mama anakupeleka kotini ya child support, hizo miaka 7 haukulipa, my friend, utalipa back child support. Unaanza na madeni Ndo ulipe child support ya sasa, uko na deni hizo za nyuma. Sababu hapa ukizaa mtoto uko responsible, lazima umlee. Si kama Kenya wewe unapanda tu mbegu alafu wewe kazi yako ni kutoroka. Hakuna story kama hizo. So wacha niambie machali, mabro wenye mnakaa huku, my friends, funga zip, jipange, otherwise hii nchi itakufanya hautaendelea kimaisha. So kama wewe ni mtu alafu unataka kuendelea kimaisha, alafu unakuja unaanza ku mix up na watu hapo, unaanza kupatia na watu mamimba, hey. Child support, hiyo pesa yenye unafaa ujenge huko nyumbani ufanye investments, utakuwa unapatia mwanamke mwenye anakaa ndani ya nyumba na ameolewa na mwanaume mwingine ndani ya hiyo nyumba. Wewe ndio unalipa child support ile, inalipa hiyo rent na inachunga huyo mwanaume mwingine. Unajua kuna vitu mingi zinafanyika hapa States watu hawaambii, lakini unajua si watu tuna platform kama YouTube. Hii ndio channel tunaweza waambia whatever happens like kwa hii society hapa Marekani. Kitu moja wanaume watakuambia hapa, child support, kaa mbali nayo. So kama unakuja hapa na unajua wewe unaenda shule, kama uko college na uko university hivi, alafu unaona hapo mamanzi nini nini huko, make sure unakuwa careful, usianze kupanda panda mbegu, kitakuramba. Hey, kitakuramba. Uliza wanaume huko wamelipa ma child support mpaka hata hawezi oa, sababu mshahara yako yote inaenda kulipa huyu child support. Kama unalipa 1500 mtu a month, kama una make like 100,000, unalipa 1500 mtu a month, alafu ulipe wewe rent yako, ulipe matumizi yako ndani ya nyumba, utapata pesa wapi hata ya kuoa bibi mwingine? Utapata wapi? Sasa unaona wanaume wamekaa huku wako single, wako single, wako single. Si ati wanaume wanataka kuwa single, wanaume hawana pesa ya kuoa. Sababu ya nini? Wamepanda mambegu hazifai mahali fulani, wanazilipia. Unalipia dhambi zako. Niko tu hapa mi nafanya huku kwa park, so usijali na mpararo yangu, but ndio nakwambia my friends, kama nyinyi ni mwanaume na umekuja hapa na we ni mgeni, umekuja a new immigrant, kuwa mwangalifu na wanawake wa hapa. Watakudanganya ufikiri ni mapenzi, kumbe hao wanataka mtoto. Wakishapata mtoto wanajua hii ni source of income. Kaa mbali na majaribu. Hakikisha hupei mtu mimba kama hautamuoa, because mkioana, unajua ukiwa wife na husband mnakuwa na income iko ndani, inabakia ndani ya household. But kama tu ni kupanda mambegu tu hapa na unatembea, kuna wanaume amerudi Afrika sababu child support zimewashinda huku. Labda alikuwa na bibi, alafu huyo bibi akazaa watoto wanne, alafu wakaachana, wakadivorce. Huyo boy analipa child support ya watoto wanne. Anarudi Afrika. Mimi nafikiri, oh, nataka kurudi Afrika sababu nimeona Afrika ya weather ni nzuri, Afrika sijui ni nini nini, Amerika ina stress. Si stress. Unafikiri ni stress? Ni child support inawatorosha huku. So kama wewe ni new DV Lottery winner, mi wakifika hapa mi huwaambia, sababu mi I host DV Lottery winners. So wakifika hapa mi siwafichi, mi ni kama sister wao mkubwa. Naambianga point blank, ukizaa na mtoto hapa, uzae na mtu mtoto, utafanya kazi ukilipa huyo mwanamke mpaka utashangaa. Sasa wacha niwapatie tips. Mnafikiri si mimi siogopeshi mtu kudate hapa. We date mtu unataka kudate. Ukitaka walami kunao wasichana hapa Marekani ni warembo, ujiona warembo, nafikiri kuna kuaga na warembo Kenya. He, fika hapa States. Wengine wetu tunakaga kama miti huku, sababu wasichana huku utapatana na wasichana pointi warembo. He, ukiangalia tu hivi my friend, akili yote inachanganyikiwa. Mimi nataka kuadvise kitu ambayo unaweza fanya kama we ni new immigrant. Kama unatafuta mwanamke, unajua ukiwa huko Kenya ama huko majamhuri, ukitafuta msichana anakuambia tafuta msichana hajasoma, tafuta msichana mwenye ni housewife, ye kazi yake tu ni kukaa kwa nyumba kupika nini, msichana hajasoma, ndio utakuwa na amani. Hapa Amerika ni the opposite. Hapa kama unataka usilipe child support nyingi, unataka mtu serious mwenye ako na something to lose, tafuta mwanamke one amesoma, two ana kazi nzuri. Wacha kuoa watu wanakaga ndani ya nyumba 24/7. Utalipa child support bro. Eh? Lakini ukitafuta mwanamke amesoma, mkiachana, child support hata yeye anaweza kulipa for one ama another. Unaweza tafuta huyo kama hata kulipa child support, hiyo mshahara yenu, because yeye ana make a lot of money, wewe una make a lot of money, wakifanya math utakuwa unalipa but haulipi as much as kama huyu mwanamke angekuwa Hafanyi kazi, anakaa ndani ya nyumba. So ukitafuta dem, tafuta dem akili iko na anafanya kazi. Wacha kutafuta hao watu wanakaga tu kwa nyumba, hakuna kitu wanafanya. Tafuta dem mwenye amesoma, dem ana kazi, dem anajilipia bills. Unampata kama anajilipiaga bills. Ndio ukiwa hapo, nyi wote mna stand something to lose mkiachana. Lakini ukionanga hao watu wenye wanasemaga sijui nini, failure, failure, psst, kimbele mbele. My friend, enda utafute msichana amekaa huko kwa project. Wafike huku, yani huyo msichana mama yake, grandmother yake wanakuwaga tu kwa ma projects na public assistance. Kwenda oa huyo. My friend, akikuacha utalipa child support mpaka utarudi Africa. So machali, mkifika huku, ukitafuta dem kando na ya urembo, kama unatafuta urembo ama nini, tafuta msichana ako na, mwenye ako na gari yake, ako na kila kitu chake. Wewe ukikuja hapo ni kuplus. Una plus kile yeye ako nacho already. Si unatafuta mtu anatoka zero, yani wewe ndio unakuja kumuokolea maisha. My friend, utarudi Africa. So hii video yangu imekuwa fupi leo, sitaki kuenda story nyingi, na msiulize kwa nini nasemaga vitu kaa hizi na Kiswahili. Kuna watu wanakuja kusema mbona useme hizi video na English. Niseme English ndio nipigwe mawe na hao walami wewe? Hebu mniache mimi niongee lugha nataka. So that's why nakwambia mkiwa huko Afrika, ukija hapa Marekani, wacha kuchangamkia mamanzi. Tafuta hela, tengeneza change home. Ukisha change home, tafuta mwanamke mwenye analingana na wewe, mapato yako. Kama unapata 60, tafuta wa 60s. Mkiachana mnaenda draw. Lakini wewe unapata 60, unatafuta msichana anapata 10 ama 0. Hiyo 60 yako ndio itatumika kuendelesha maisha yake. So onyo ni hayo tu kwa sasa. Subscribe kwa hii channel yangu kama unataka advice mob. Tuonane kwa the next video.